Hi guys, I hope mko poa sana. I hope you guys are doing well. Mnapambana. So guys, let me tell you one thing. Let me talk to you. So, hata niwape story kidogo tu, na alafu niwachapie. You guys think about that story. Please don't skip. Listen, don't ignore this story. So guys, nilikutana na kijana na mzee fulani. Mzee fulani tu best yangu hapo hivyo. Ako around maybe 80s hapo 70s. Yeah, so mzee akaniuliza, "Kijana umeoa?" Nikamwambia bado, I'm still on the process. Sijaoa bado. Yeah, so mzee akaniambia acha nikupatie story moja and you go and think about it before you get married. Na nikafikiria. Na nikasema mimi nitakuja niwaambie pia mfikirie hiyo story. So akaniambia kitambo before man alianza kufuga wanyama, wanyama walikuwa wanaishi msituni na binadamu wanaishi nyumbani. So binadamu akaenda huko msituni akapata zebra na donkey. Zebra and a donkey. Binadamu alifanya nini? Akachukua donkey akapeleka nyumbani, zebra akaacha msituni. Tena akaniambia zebra inakaa vizuri sana. A zebra is very beautiful. By the way, zebra zinakaa vizuri sana. Very very lovely animal. Hizo yani inakaa poa sana. Hata ukiangalia nini yake iko fiti sana. Lakini binadamu akachukua nini? Donkey. Donkey iende nyumbani, ikuwe inachota maji, ikuwe inafanya hizo makazi zote na ikuwe inakaa nyumbani. Akaacha zebra msituni. The same thing, man, binadamu akachukua kuku and other birds zenye zinakuanga home na akaacha tausi msituni, na venye tausi inakaa vizuri. Akachukua kuku na hizo nini zingine na akaacha tausi msituni. Tausi inakaa vizuri sana lakini akaiacha msituni. So akaniambia hata saa hii, hata leo ukitaka kuona zebra lazima ukuwe na pesa, lakini unaenda unaionea huko park, unakaa nayo nini, mnaangalia hao wanyama wote au tausi, unalipa pesa kwanza, unaenda unaangalia na wao, na ukishamaliza kujienjoy huko kuangalia nini, unarudi nyumbani, pata kuku yako hapo wenye unalea, donkey hapo wanachota maji. Lakini zebra huwezi peleka nyumbani. Zebra inakaa vizuri sana, hata inatoa wazungu Ulaya wakuje kuiangalia, lakini wanaiona tu huko park na waendi nayo nyumbani. Wewe unaona huko unalipa pesa na unarudi nyumbani. Tausi the same same, na zinakaa vizuri sana lakini zinakaanga huko. Ukitaka kuziona we enda, we lipa do uende huko uzione, alafu urudi nyumbani. Niambia think about that. Na mimi nikafikiria. Na by the way, ukitaka kuona hao wanyama, ukitoka kwa sahii ukitaka kuona donkey, donkey iko home inafanya kazi na inakaa home. Ukitaka kuona zebra, lazima uende huko ulipe do uingie, pia ukiwa na gari, lakini hiyo ya gari hakuniambia, hiyo ni mimi nimejiongezea. Lakini si hizo safari nini hizo gari za ku tour guide hizo zinakuanga na kina tour guides. Munatembea huko ndani, unaona, unalipa pesa. Mwenye anataka tu, bora uko na pesa, we unaenda unaziona, unafurahia kuziona, unalipa do na unaenda nyumbani. So think about that. Mbona binadamu alichukua donkey akaacha zebra, na zebra inakaa vizuri? Na mbona alichukua kuku na hizo birds zingine za home na akaacha tausi huko zenye zinakaa vizuri huko msituni? So guys, think about that. One thing guys, kama unajua ulizaliwa in the 20th century. Nikisema 20th century, I mean from 1900 to 1999. Wakati hauko kwa upande wako, time is not on your side. Start getting your life together. Start getting your life together. You are getting old. In fact, ikifika 5 ya jioni, 5 p.m., you should tafadhali vaa sweta. Ukitaka kuoga usiku ama asubuhi, warm maji. Think about that story guys, and please subscribe and see you in the next video.